Mimi nafikiri hekima huwa ni kitu muhimu sana katika binadamu yeyote. Kwangu mimi niseme kwamba niwashukuru Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam, kwa sababu naamini siku ya Idi mosi ambayo ni siku ya sikukuu ya Idi, Watanzania kitu ambacho mlinifanyia ni kitu muhimu na ni kitu bora. Mliniheshimisha kwa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia mimi Say G ni msanii ambaye kweli naamini kwamba nafanya vizuri, lakini sikutegemea mapokezi niliyoyapata siku ya Idi mosi, siku ya sikukuu ya Idi pale Manzese, kwa sababu tumezoea tukiona kwamba wasanii wakubwa kama kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba, wao ndo wanafanya show kwenye kumbi kubwa kubwa na kumbi zenye thamani kwa hapa Dar es Salaam, haswa haswa kama jiji la Dar es Salaam. Sasa mimi kwa show niliyoifanya ni show kubwa kiasi cha kwamba hata wasanii wakubwa wao wenyewe walikosa show hapa Dar es Salaam, lakini mimi nilifanya show na show yenyewe kila mtu hakuamini kwamba mimi nimefanya ile show. Kwa sababu show nilifanyia maeneo ya Manzese Tip Top pale, unakumbuka kwamba wapo magwiji kama kina Madee na wengine. Kwa hiyo show kama hiyo siku hiyo, siku ya sikukuu angefanya Madee, lakini nilionekana mimi ndo mtu wa thamani na ninaweza kuikava ile nafasi na nikafanya vizuri. Na ni kweli, niwashukuru mashabiki wote, kwa sababu ukiangalia pale ukumbini sehemu ya floor ni ndogo, lakini ule ukumbi ni mkubwa kishenzi, watu wamejaa kule nyuma, yani wengine hawaonekani na wengine walimiss kwamba show turudie kwa sababu wengi hawakuniona. Niseme tu kwamba niwashukuru sana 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 Manzese Tip Top, hakika Dar es Salaam mliniheshimisha sana. Ya, mliniheshimisha sana. Na mimi niseme asante sana, muendelee kunisupport kikweli kweli, kwa sababu watu wengi na wasanii wengine hawaamini kama mimi Say G ndiye ambaye nimefanya show Dar es Salaam nzima, ikiwa ni mimi Say G na Zuchu na Rayvanny ndio wasanii ambao tulifanya show katika siku hiyo, na show zika happen zikaenda vizuri na kila mtu akaenjoy akafurahi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Manzese respect sana. Niseme kwamba mashabiki wote, watu wote waliojitokeza na wakaingia hivyo, na wale wote waliofunga klabu zao mapema, niseme asanteni kwa kufunga klabu zenu mapema. Yawezekana mlifunga makusudi ili watu waje, si kwa kukosa watu. Na kama walikosa watu, jua kwamba basi mimi Say G ni big up sana, niko juu na watu wananifuatilia. Wengi hawaamini kama Say G kweli ni msanii mkubwa, wananichukulia msanii mdogo. Mimi sio msanii mdogo, mimi ni msanii mkubwa kama mnavyoona. Ukitaka kuamini, wewe ingia sehemu yoyote za YouTube, angalia show nilizozifanya, angalia watu walivyokuwa wamejaa, sikiliza vibe na mambo mengine. Niseme tu respect sana. Asante kwa waandishi wa habari waliokuwepo, asante kwa waliopiga picha, asante kwa makameramani, asante kwa wenye klabu, asante kwa ma DJ wote, niseme respect. Mikoani tunakuja.